Usihuzunike mja, masaibu kikufika, na shida zinapokuja, elekea.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Waqafna inda qawlihi subhanahu wa ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Idh qala Yusuf li abihi ya abati inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal-qamar ra'aytuhum li sajidin. Ikhwani fillah, tuliposimamia jana ilikuwa ni kwa aya ya 4 katika suratu Yusuf, ambapo Allah subhanahu wa ta'ala ndo anaanza kumwelezea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam habari ya Nabiyuna Yusuf alayhi salatu wassalam, alipomwambia khairu khalqi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani ya Muhammad udhkur idh qala Yusuf li abihi, aliposema Yusuf kumwambia babake, ya abat, ewe babangu, inni raaitu ahada ashara kaukaba, hakika yangu mimi nimeona katika usingizi nyota 11, washamsa walqamar, na nikaota nikaona jua na mwezi, raaituhum, kisha akasema tena Yusuf, nikaziona tena, yani nyota 11 pamoja na jua na mwezi, li sajidin, kwangu mimi zinasujudia. Tukasema hii aya Allah subhanahu wa ta'ala, jambo la kwanza ametuelezea sisi wanadamu kuhusu umuhimu wa ndoto, kuwa kila mwanadamu lazima katika usingizi, katika umri wake ataona vitu akiwa ndani ya usingizi. Tukasema ndoto ni jambo muhimu kwa mwanadamu. Wakati ukiota ndoto yote, izingatie ndoto yako. Na ndiyo ikawa maprofesa na malekchara na walimu wanapoanza kuwafundisha watoto wao wadogo, wanawauliza ndoto yako ni nini wewe? Hii ni muujiza ya Qur'an. Leo tutaongeza jambo moja. Mtu akilala ni kana kwamba amekufa, yaani usingizi ni ndugu yake kifo. Kwa nini? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea katika Qur'ani ya kuwa wanadamu wakilala roho inakuwa separate na mwili wa mwanadamu. Wewe ukaniuliza ukaja na swali, kwa nini basi mwanadamu akilala roho inapiga au anapumua au anakoroma, na ikiwa roho imetoka? Nitakwambia muulize Mchina au Mjapanizi, kwa nini akiweka ignition ya gari off bado gari itakuwa inanguruma na redio itakuwa inaimba? Wenye magari, mkiwa na magari ukiweka off mpaka uzime kabisa ndio gari itazima, lakini ukiweka off ile ignition bado gari zitakuwa inanguruma. Na kuna gari za siku hizi hata ukaizima saa ile gari bado ina muda inanguruma, inajikuli ile gari yenyewe. Huyo ndio mwanadamu akiwa katika ndoto. Kinachogonga ni moyo wala si roho. Moyo kwa Kiarabu unaitwa qalb, roho inaitwa roho. Moyo unaweza ukautoa ukauona ukaubadilisha, roho huwezi kuitoa wala kuiona. Yasalunaka ani ruh qul ruhu min amri rabbi. Walimuuliza Mayahudi Allah subhanahu wa ta'ala kuhusu hiyo moyo, huo roho. Mtume akaambia roho mimi sijui, wala sijui rangi yake, wala sijui iko vipi, wala sijui vile inavyotoka. Kwa hivyo moyo ndio unapiga, kwa sababu ndio mahali roho. Kwa hivyo walipokuja hii aya kuwa roho inakuwa separate na mwili wa mwanadamu, wanachuoni wakasema roho zote zikitoka zinakutana, za walioko hai na waliokufa, zina communicate, wale ambao kwamba wako makaburini na wale ambao kwamba wako hai duniani wamelala, zina communicate. Ndio wakasema mtu yoyote atakayeona katika usingizi akamuota mtu wake aliyokufa anamwambia kitu, ajue ni ukweli kile kitu, asikidharau. Na zimekuja hadithi ambazo kwamba katika Sahihi Muslim na Sahihi Bukhari ya kuwa kuna wanachuoni, kuna maswahaba waliota maswahaba wenzao kwa makaburini na yale mambo yakawa ni kweli.
Hivyo akasema ikiwa kulala ni kama kufa, arwahi zinakutana, unachoota huwa ni roho yako imeenda, wala sio mwili wako. Mwili wako pale pale kitandani, lakini roho yako ilienda kama ni Dubai, roho yako ilienda kama ndani ya shimo, roho yako ilienda kama katika maji. Ndio saa nyingine mwanadamu utakuja katika matembezi, utamwona mtu utasema huyu ni familia, nishawahi kumuona mahali fulani, na yeye atakujibu hata mimi kama nishawahi kuona mahali fulani, na wala hamjaonana, ni mara kwanza. Maybe mlionana katika usingizi mkiwa mnaota. Mama, kwa hivyo masala ya ndoa ya kuna mambo mengi ya kuelezea katika masala ya hulum, masala ya ndoto yana upeo mengi. Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuelezea katika hii aya nyingine akhlaqi ya mtoto kwa mzazi. Tukazungumza pale Yusuf alipomwambia anakuja muelezea babake kuhusu ndoto aliota, akamwambia ya abati. Haya ni mafundisho ya Allah kutoka kwa mtoto mdogo kwa baba. Vipi mtoto mdogo atamwita babake amuelezee jambo analotaka kumwelezea? Hata Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuelezea mtu mzima, baba, uwe na akhlaki kwa mtoto wako wakati unapotaka kufanya jambo au kumwambia kitu mtoto wako. Idh qala Ibrahimu alayhi salatu wassalam libnihi nabiyuna Ismail alayhi salatu wassalam, ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuk. Hapa Yusuf, Allah anatuelezea Yusuf ndo anamwambia babake akhlaq ya mtoto kuzungumza na babake. Nyuma Allah anatueleza ya mtu mzima kuzungumza na babake na mtoto wake. Si ati wewe umezaa mtoto basi unapotaka kufanya kitu nyumbani ufanye tu. Kwa mfano mimi sina kazi, nimefutwa kazi, mambo yamekuwa mazito, nataka kuhama nende zangu Kisumu au Mombasa. Keti na watoto wadogo, hata kama wale watoto wako ni wadogo, umri wa chini, keti nao, mwambie wanangu, nataka kwenda Mombasa. Wale watoto lazima hapa wamezoea, wana marafiki, wana masaheba, wamezoea mji huu, wamezoea mazingira. Lazima watasema baba, huko mshago boring, hakuna wifi, hakuna nini. Watoto umeelewa? Lakini kuna njia na uslub ya wewe mzazi kuzungumza na wale watoto, waambie Mombasa kuna bahari, Kisumu kuna lake, pia kule kuna wifi. Yaani unawaconvince wale watoto mpaka wakubali kwa sisi twaenda tuhama na baba yetu, kuna mazuri kama yale hapa. Huu ni uslubu Allah Subhanahu wa Ta'ala anamfundisha mzazi aweze kudili na watoto wake kiakhlaki. Yaani si ati wewe unahama kwa nyumba basi watoto wangu twendeni bana, mimi nimefuta kazi, nizungumze na watoto wangu watasaidia nini? Allah hajafundisha hivyo. Ibrahimu aliota ndoto anamchinja mtoto wake. Hakuna jambo baya kama hilo. Umefahamu eh? Allah Subhanahu wa Ta'ala anatufundisha sisi. Ibrahimu anamwita Suleiman, anamwita Ismail, anamwita ni mtoto mdogo Ismail. Ibrahimu anamwambia mtoto wake, ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahu, mimi nimekuota katika ndoto na kuchinja mtoto. Mtoto atakataa, lakini Allah anafundisha nini? Mbona mtoto akukataa? Convince. Ibrahimu anajaribu kuconvince mtoto wake kumwambia ya bunayya, ewe mtoto wangu, ewe kipenzi changu. Ibrahim kwa sababu anajua babake anamconvince, anazungumza, anampatia ile uwazi, anamwambia ya abati if'al ma tu'mar, fanya vile ulivyoona katika ndoto. Hii ni akhlaki katika mtu mzima kwa baba. Katika suratu Yusuf, Allah Subhanahu wa Ta'ala anafundisha akhlaki ya mtoto kwa babake. Yusuf alayhi salatu wassalam anasema inni raaitu ahada ashara kaukaba, mimi nimeona kaukab 11. Hapa kuna kilima ya Kiarabu kimezungumzwa. Yusuf hakusema inni ihtalamtu. Alihtilami ni maana kuota, lakini Allah ananukuu ya kuwa Yusuf alitumia kilima cha raa. Raa ni kuona. Katika Qur'ani au lugha ya Kiarabu kuna maneno yanatumika na kila neno lina maana yake, na huenda ukaliona hilo neno au hayo maneno yana maana moja. Kwa mfano katika masala ya shuf, masala ya kuona, Allah anatumia vilima vingi katika kutumia lengo la kuona. Kwa mfano Allah akisema nadhara, nadhara Kiarabu ni kuangalia, basara, basara Kiarabu ni kuangalia, raa, raa Kiarabu ni kuangalia, lakini hizi terminology zina tofauti kulingana na hisia kule kuangalia.
Siku ya Kiyama, wujuhu yaumaidhin nadhira ila rabbiha nadhira. Nadhara. Allah anasema siku ya Kiyama nyuso za waumini zitakuwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ziking'aa zile nyuso zao, na mbele ya Mwenyezi Mungu watamuona Mwenyezi Mungu kwa fiili ya nadhar. Fiili ya nadhar alipotumia hapa Allah, nadhar manake ni mtu kuangalia tu, mimi nimekuangalia hivi basi, kwa sababu hakuna mtu anaweza kumwangalia Mwenyezi Mungu kiundani. Nani anaweza? Na ndio Allah hakutumia wujuhu yaumaidhin basira, ametumia wujuhu yaumaidhin nadhira ila rabbiha nadhira, akatumia nadhira, hakutumia basira, kwa sababu mwanadamu akimwangalia Mwenyezi Mungu katika janna atamuona tu reality ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio huyu, hata una undani wake. Ndio kilima cha nadhar. Kilima cha basar, basar hakitumiki kwa mwanadamu ila kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu basara ni mtu kumwangalia mtu au ukiangalia kitu kwa busara, ndio inaitwa basara. Bimaana Allah huwa samiul basir. Allah ana sifa ya basir, ana sifa ya nadhir. Basir, Allah anakuangalia kabla hujafanya kitu, kabla hujawaza kitu. Allah ashajua utafanya nini. Hichi ni kilima cha albasir. Kilima cha raa. Raa kina maana mbili. Raa katika Qur'ani au katika lugha ya Kiarabu ni maana ya kuona, lakini kuona kuna maana mbili. Kuna mtu anaona hivi mimi nakuona wewe, na kuna mtu anaona akiwa ndani ya ndoto, akiwa amelala. Ndiyo kilima cha Kiarabu kisarifia katika nahau, kilima chake kimoja kinakuja kwa maana moja, lakini masdari yake inakuja tofauti. Raa, raaitu, mfano raa, raaitu, raaina, yara, kinakuja, lakini masdari inabadilika kulingana vile wewe ulivyoona. Katika masdari ikiwa umeona kwa macho kinakuja ru'ya kwa alifu muqaddar, ru'ya, kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoenda Mi'raj, yale mambo aliyaona kwa macho yake, hakuyaona katika ndoto. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia katika Qur'ani, wama ja'alna ar-ru'ya allati araynaka illa fitna. Allah akaleta kilima cha ru'ya kwa alifu muqaddar, kwa sababu Mtume ameona kwa macho. Ukiona kwa ndoto, ukiona kwa ndoto, masdari ya raa itakuwa ru'ya kwa te, ru'ya, kwa sababu wewe hukuona live, umeona ndani ya ndoto. Na ndio Yusuf anamwambia babake, inni raaitu ahada ashara kaukaban. Kilima cha raaitu kimetumika vile vile, lakini hapa ni bimaana ru'ya, sio ru'ya. Inni raaitu ahada ashara kaukaba. Alkaukab ni ile kizungu naita star. Even the earth is the star. Hata ardhi ni star katika zile star ambazo kwamba Allah ameziumba. Allah subhanahu wa ta'ala na hikma ya kusema kwa Yusuf aliona ahada ashara kaukaba, stars 11. Kisha Allah akataja tofauti ya stars, akasema washamsa walqamar, even sun and even moon are stars, ni nyota pia zile, ni kama ulimwengu. Kwa nini Allah ataje nyota 11 alafu ataje jua na mwezi? Hapa kuna hikma. Ni kana kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anakuambia Yakub na Yusuf, nyinyi mko katika star au kaukab ambapo kwamba ni ya ardhi, msione wanadamu au viumbe ni nyinyi peke yenu. Kuna stars nyingi akazitaja 11 Allah subhanahu wa ta'ala ni za ghaibia, nyinyi hamzioni mpaka mtumie zile mashini zenu ama mwende huko juu, lakini sisi hapa duniani hatuzioni hizo star 11. Lakini kana kwamba Allah anamthibitisha Yakubu na Yusuf kuwa muamini mambo ya ghaibia. Alif Lam Mim dhalika alkitabu la raiba fi hudan lilmuttaqin. Almuttaqin kina nani? Alladhina awwalan yu'minuna bilghaib. Ghaibia. Bimaana Allah atakuthibitisha Yakubu na Yusuf waaminini vitu ambavyo kwamba hamuvioni. Kwa mfano katika ndoto wewe unaota lakini ukioni kile kitu wala uko nacho, kwa hiyo ukiamini ndoto ni ya kweli. Ndio akataja ahada ashara kaukaban kwanza. Pili akataka kuthibitisha ikiwa muamini.
Shamsa wal qamar. Fahamu? Shamsi na qamar tunaziona sisi kila siku, na ni kaukab kama hii ardhi, ile ni star kama hii ardhi. Kwa hivyo ikiwa hatuamini kuna zile 11, Allah akathibitisha, basi hizi mbili mnaziona. Yusuf anasema raaitu ahada ashara kaukaban washamsa walqamara, kisha akarejea kilima cha raaitu, raaituhum. Kule amesema raaitu, mimi nimeona, bimaana katika ndoto ya Yusuf kwanza ilikuja ndoto ya star 11 zikawa zinamsujudia Yusuf. Akalala kidogo, akaona ndoto tena nyingine katika huo usingizi mmoja, akaona jua na mwezi zinamsujudia. Kisha katika mara ya tatu ikaja hiyo ndoto, akaziona zote complete together, nyota 11, mwezi na jua zote li sajidin, zinamsujudia. Hiyo ndio maana raaitu li. Kwa nini Allah akasema, anamwambia Yusuf aseme li kwangu mimi sajidin? Na Allah subhanahu wa ta'ala yajua kawakib zote, vitu vyote vilivyo katika dunia vinamsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Nyinyi hamvitambui tu. Miti inamsujudia Allah, wanyama wanamsujudia Allah, wadudu wanamsujudia Allah kila siku, lakini nyinyi la tafqahuna tasbihahu, nyinyi wanadamu hamtambui. Na lau Allah ataka wewe utambue vipi viumbe vinasujudia, angekutambulisha kama alivyomtambulisha Nabii Allah Daud alayhi salatu wassalam. Allah anamwambia Daudi, bana wewe kila ukitembea na majabali yanasabih Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani anamsujudia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio Allah akamwambia, waambie li kwangu mimi hazimsujudii Allah, zinasujudia mimi Yusuf, kwa sababu jua na mwezi vinamsujudia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika hadithi iliyokuja kubwa katika historia, masala ya kuumba mwezi na jua. Allah alipoumba mwezi na jua, aliliamrisha jua na mwezi kila siku lisitokee mpaka limsujudie Allah. Na ndio katika maumbile ya ardhi, wakati unapoliangalia jua na lina mbele nenda namna hii. Hata mtu akianza kutoka katika kiama, akienda kurukua, akienda kusujudu, anaketi namna hii. Jua na mwezi alipokei mpaka Allah aliamrishe toka, itla, toka wewe jua. Na lile jua likifika istiwa linaomba ruhusa kwa Allah, kwa sababu linaenda kurukuu na kusujudu. Ndio jioni lazima mwanao na kusujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Ar-Rahman allama al-Quran, khalaqa al-insan, allamahu al-bayan, ash-shams wal-qamar yasjudan. Ndio hii sura Allah akarejea saa yote, fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban, fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban. Sasa kaifu ya mwanadamu utakata kusujudia Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa hivyo ndio hikma ya Allah, akamwambia Yusuf, usiseme nimeona hizo nyota zinasujudu sala, waambie li, yani indi ana Yusuf sajidin, zinanisujudia mimi. Ndio Yakubu ajue kuwa zimsujudii Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ni amri kwa Allah. Allah akitaka kitu anakiamrisha kifanye vile kinavyotaka. Fa amara rabbuna azza wa jalla an-nar li Ibrahim alayhi salatu wassalam. Jaa Jibril ila Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati Ibrahim aliposhikwa na babake Azar, anakamatwa na kutiwa kwa moto, Jibril alikuja kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa watu waliasha moto mkubwa karibu miezi, moto ambao kwamba huwezi kukaribika, mpaka Ibrahim alishikwa na manjaniki. Manjaniki ni ile kitu unawekwa hivi kama panda, ama mnahitaji kisheni aliko fera. Unawekwa kwa fera hiyo, unavutwa namna ile Ibrahim aliye, kwa sababu ile moto ulikuwa mkubwa huwezi kufikia. Kwa hivyo Ibrahim anaushwa katika moto. Fajaa Jibril, Jibril akaja kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akamwambia ya Rabbi, moto umeashwa ni mkubwa ule, tufanyeje? Tuteremshe mvua. Mikail sahibu al-matar akaja akamwambia Allah, teremshe mvua kubwa tuzime ule moto. Allah akamwambia la, achana na. Jibril akasema, akamwambia ya Allah, niende nikawakamate wale kama nilivyowakamata kaumu waliopita, ni na wao. Allah akamwambia la, we Jibril ni kiumbe niliyokuumba mimi, we Mikail ni kiumbe mimi ndio nimekuumba, Ibrahim mimi ndio nimemuumba, Azar mimi ndio nimemuumba, kainati zote mimi ndio zimeumba, mpaka ule moto mimi ndio nimeumba. Allah subhanahu wa ta'ala anauliza, antum ansha'tum shajarataha am nahnu almunshi'un nahnu ja'alnaha tadhkiratan wa mata'an ila hin. Anauliza nyinyi mnaotumia moto mkiwasha, mkipikia, mnatumia moto mkiwasha electricity, nyinyi ndio mmetengeza huo moto ama mimi ndio nimewajulisha nyinyi wanadamu kuna mti pale, mkifanya hivi na hivi utatokea moto, ndio kibiriti. Aantum ansha'tum shajarataha am nahnu almunshi'un nahnu ja'alnaha tadhkiratan wa mata'an ila hin. Allah akamwambia Jibril na Mikaili, tulieni, moto ni wangu, ni amri yangu, mwache atiwe pale ndani. Faqala rabbuna azza wa jalla ila an-nar, ama faqala rabbuna lin-nari, moto. Allah akazungumza nao, ya nar kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Hii ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aliamrisha moto na ukubwa wake, akamwambia wewe moto chomeka hivyo hivyo, lakini mwache mtoto wangu, mwache kiumbe changu, mwache nabii yangu Ibrahim. Kisha kuni bardan wa salama, usiwe baridi kama ile ya Nyahururu ukamuumiza wanaoma, akitoka hapo naoma. La, bardan wa salama, wa salam qawlun min rabbir rahim. Hii ni amri ya Allah, anaamrisha moto hapo kwamba nyinyi mnaona moto unawaka kwa nguvu za yule aliyowasha moto, mnaona moto unawaka kwa sababu wewe sana kuni nyingi. Ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Unaweza kuwaka na usifanye lolote kama kufanya kwa Ibrahim alayhi salatu wassalam. Allah subhanahu wa ta'ala, Musa alipofukuzwa na Firaun, alipofika inna lalahikun, watu wa Firaun aliwaambia Musa, bwana sisi tushakutwa na Firaun, watu wa Musa tushakutwa sisi, tushaumia, hatujui kuoga sisi, bahari ndio hii kubwa, tufanye nini? Hawakujua kuwa bahari ni makhluk, ni kiumbe kama vile wao walivyokuwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akiamrisha bahari tulie, itatulia. Na akiamrisha bahari fanye vituko vyake, itafanya vituko vyake. Sahihi, Allah hajaamrisha bahari. Ndio nyinyi washenzi wanadamu, mnaenda baharini kumwasi Allah, mnatembea uchi, mnaenda zini ndani ya maji ya Allah. Allah yuangalia, hamkumbuki alipomfanyia Musa na Firaun. Faqala rabbuna azza wa jalla faauha ila Musa an alqi faauha ila Musa idrib bi'asak. Allah akamwambia Musa, piga nayo fimbo yako. Bahari ilifanya nini? Amri ya Allah subhanahu, ukubwa wake na wanyama wake wote, kwa sababu ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aliambia bahari gawanyika, ithna ashara ila wasma, gawanyika njia 12 za wana wa Bani Israili. Bahari ikagawanyika kwa sababu aliamrisha ndio aliyoumba bahari na chumvi yake. Musa akapita na akwamu wake. Firaun alipoingia, Allah aliamrisha bahari dili na huyu. Huyu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Allah aliamrisha mwezi na jua na ahada ashara kawakib zimsujudie Yusuf alayhi salatu wassalam, kama vile alivyoamrisha malaika wamsujudie Adam. Idh qala rabbuka lilmalaikati isjudu li Adam. Hii ni amri ya Allah, usiulize kwa nini wala nini, ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Raaituhum li sajidin qal ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwatik. Allah subhanahu wa ta'ala ananukuu Yakubu anamwambia mtoto wake baada ya kumwambia kwa mimi baba nimeota ndoto hizo. Baba anakuwa kama guide, ndio mkamwita guardian. Tulisoma role za baba, lazima awe ni guardian. Anamguide mtoto wake, anamwambia jambo zuri, na kama mzee mwenye busara, wakati mtoto wako akija na jambo zuri, mguide. La taksus ru'yaka ala ikhwatik, usiwaambie hiyo habari ndoto ndoto ndugu zako, sio wasidi la. Na hii ni akhlaki nyingine. Baba anamguide mtoto wake mdogo katika mambo yake mazuri. Hata wewe nyumbani ukiwa na mtoto wako anafanya kazi nzuri, mguide katika mambo yako. Sisi Waswahili, mimi mmoja wenu Sasa hii ukipata kazi tu ama ukienda Dubai ukirudi, jambo la kwanza baba na mama kwambia nini? Chukua mwana tupige harusi. Hatukai sana. Yaani baba zetu ambazo kwamba waliotugaidi sisi katika njia nzuri, ukija kutoka Dubai na vilaki vyako mbili, anamwambia chukua mwana, mwanangu, wajua zinaa ni haramu. Nenda kwambie ufanye maendeleo, ujenge, endeleza masomo yako. Ndio kuona sisi Waislamu tunateseka katika maisha kuliko wao wasiokuwa Waislamu. Asiyokuwa Muislamu anaoa akiwa na miaka 40 kwa sababu anajijenga, anaendelea na masomo, akiwa anafanya kazi, anajiseti, anaweka biashara. Nyinyi mnakimbilia kuoa, alafu baadaye kidogo mshafanya nini? Mshavurugana. Tuwezani ya maisha bana. Mipango Allah amewapangia. Yaani wazazi wawe ni guardian, yaani wanawapatia guide watoto wao wakiwa na pesa, mwanangu fanya hivi, fanya hivi na fanya hivi katika mustakbali. Sio mambo ya kuharakisha hapo kwamba bado muda wako. Hii ni guide ya mzazi kwa mtoto. Hapa kuna taalimu. Yakubu ni mtu mzima na Yusuf ni mtoto mdogo. Kule nyuma Yusuf anamwambia babake, hapa ni baba anamwambia mtoto wake. Na kuja katika masala ya dawa na masala ya taalimu. Hata nyinyi mnajua siku hizi mashehe wanatukana sana, wanapondana sana, lakini hawakumsoma Allah subhanahu wa ta'ala katika akhlaqi nzuri. Na mimi hayo yashanipata, na alhamdulillah wal minna, wengine labda walirealize wakawacha kufanya kama hayo. Kwa mfano, mimi naweza nikawa hapa na tafsiri suratu Yusuf, lakini kuna mwingine ameketi hapa ana elimu kunishinda mimi. Iwapo mimi niliyoketi hapa ni mdogo katika elimu kwake yeye, au ni umri wangu ni mdogo kuliko yeye, yafaa awe na tabia mimi ni mwalimu, yeye ni mwanafunzi, hata kama amemzidi kielimu. Bimaana mimi ninapokosea kutafsiri au maelezo, yeye asiwe mwalimu, mimi nikawa mwanafunzi. Hiyo ni akhlaki mbaya katika Uislamu. Ni kama vile imamu anapokuwa hapa akiswalisha akiwa ni hafidh au si hafidh, wewe ni maamuma ukiwa ni hafidh au si hafidh, au anayeswalisha ni mtoto wako, wewe ndio baba ni maamuma, yule maamuma imamu asiporukua akienda kusujudu utafuata ufuate. Ahkamu za fiki lazima ufuate, japokuwa amekosea. Akikosea kusoma Qur'an utafanya nini ya maamuma? Utamrekebisha kwa njia gani? Kwa kusoma ile aya peke yake, hutozidisha. Haya mafundisho Allah anafundisha mpaka practically katika ibada zetu, tujielewe sisi tunafanya nini. Yaani bimaana unapomwona mtu anazungumza na watu, wewe umemzidi kielimu, amekosea hakukosea, maadamu ile jambo alilozungumza amekukosea wewe, ama umeliona umechukulia vibaya kwa yeye amekosa, nyamaza. Jifundishe mambo mbili: subra, kusubiri, nyamaza. Akimaliza mchukue kando, nenda kamfundishe, mwambie shekhe, umesema hivi, umesema hivi, umesema hivi. Kuna watu sampuli fulani ndani ya Kenya, na hiyo ni tabia mbaya sana, kwa sababu ni tabia ya kufuata shahwa ya nafsi yako, na Allah aliwataja watu kama hao, jau min ba'dihim adaa'u salata wattaba'u shahawata fasawfa yalqauna ghayya. Shahwa ya nafsi Allah hakutaja kwa walienda kalamogoka, ama alienda akalewa, ama alienda kazini akaacha swala. La, alitaja yattabi'u shahawata, wanafuata matamanio ya nafsi. Yani bi maana uweza kuwa kuna biashara, biashara ni halali, imefika wakati wa swala ukamaliza biashara ndio ukaenda kwa swala, ambao wakati ushapita na biashara ni halali. Ile ni ittabi'u shahawata, umefuata matamanio yako. Ni kama vile wewe unapomwona Ali anafundisha mahali, wewe ukafuata matamanio yako kwa sababu kupenda, ama alikosea ukainuka hapo mbele ya watu, shekhe wazungumza nini? Shekhe watafsiri vipi? Shekhe walitoa wapi elimu? Hiyo ni akhlaki Allah alifundisha ndani ya Qur'ani katika surati Yusuf. Yaani surati Yusuf, Yakubu anamgaidi mtoto wake asiropoke aliyozungumza pale, aliyozungumza kwa babake. Hiyo ni baba kwa mtoto. Hii ndio kwamba naelezea nini katika akhlaki Allah alifundisha katika Suratul Kahf. Nenda katika Suratul Kahf. Allah Subhanahu wa Ta'ala alimtuma Musa aende kwa Khidr. Khidr, wanachuoni baadhi yao wanasema alikuwa ni mtume, ahla wa sahla alikuwa ni mtume, lakini alikuwa hamzidi daraja ya Musa alayhi salatu wasalam kwa Mungu, kwa sababu Musa alikuwa ni nabii, kisha mursal, kisha ulul azmi, kisha Kalimullah. Khidr hakuwa kalimullah wala kutaja katika ulul azmi min ar-rusul. Tuseme amekuwa mtume. Allah ndiye alimtuma Musa ili wapi? Kwa Khidr. Bimaana Musa akienda kwa Khidr, japokuwa anapawa kwa Allah, lakini awe kama mwanafunzi kwa Khidr. Angalia hikma ya Allah. Allah akamwambia Khidr, fanya hivi na hivi na hivi na hivi. Kusudi kitu cha kwanza Khidr alikwenda rakiba fi safina kharaqaha, akaitoboa. Someni Waislamu. Musa ni mwanafunzi, Khidr ni mwalimu, lakini Musa amemzidi daraja kwa Mungu Khidr. Musa anaanza kupayuka kama wale ambao kwamba wanapayuka sasa hivi, wakiona shekhe fulani amesoma hivi, hiyo ni haramu, hiyo ni hivi, hiyo ni hivi, hiyo ni riaa, hiyo unajionyesha. Kama ungekuwa ni mtu mzuri, ungemwita yule shekhe ukaketi naye kando, ukamfundisha vizuri akakuelewa. Khidr ni mwalimu, lakini mdogo daraja kwa Musa. Musa anaanza kupayuka payuka, Allah anamfundisha kupitia Khidr. Alam aqul laka innaka lan tastati'a ma'iya sabra. Subra kitu muhimu, kitu muhimu. Khidr anamwambia Musa, usizungumze na mimi, usiniulize, la tasalni an shay'in hatta uhditha laka amra. Yani hatta ni kilma katika Kiarabu kinatumika baada tukishamaliza kufanya mambo, mimi mwenyewe nitakuja kuelezea nimemaanisha nini. Kitu cha pili Khidr alichofanya nini? Wasi kiovu kushinda kile cha kwanza. Falakiya ghulama fakatala, akatalta nafsan zakiyatan bighairi nafsin lakad jita shay'an imra. Haya mafundisho mashekhe mnasomesha wenye kutukana watu, wenye kufukuza watu misikitini. Oh, huyu anazungumza hivi kwa sababu oh, mimi sikupenda. Huyu anazungumza hivi kwa sababu si madhehebu yangu. Huyu anazungumza hivi kwa sababu yeye anapiga maulidi, yeye analeta dua, basi hatutaki huyu mtu. Wafanyisha nafsi yako. Hivi anaua mtoto ambaye kwamba ni innocent kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nataka mtu mmoja ajitokeze kwa Israel aliingia dhambi au aliingia motoni kwa sababu ya kumuua mtoto. Allah anafundisha nini? Anafundisha ni maana huenda mimi nikakosea au mimi nikazungumza kitu kipende, lakini kipe time kile kitu. Utakikumbuka wakati baada ya muda utakuja kukumbuka yule jamaa alikosea, lakini kumbe alimaanisha hivi. Siku moja bwana mmoja ananiambia, nilisimama mimi kwa msikiti nikazungumza jambo la tarawih, yani qiyamul layl, swala tarawih naita. Nikawakataza watu kuwaruhusu wanawake kuja msikitini kuswali tarawih kwa sababu hakuna sunna Mtume ameruhusu. Wacha wanawake, ni wanaume wenyewe. Mtume katika sunna yake, ikiwa nyinyi ahli sunna wal jamaa, swali nyumbani, mswali msikitini. Ni Sayyidina Umar ndo aliyoruhusu kwa jamaa, kwa sababu aljamaatu rahma. Na sunna wal jamaa bi maana ufuate sunna za Mtume na jamaa kwamba ni ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo sisi katika jamaa ya tarawih tunamfuata Sayyidina Umar. Hawa wanawake kuja msikitini swali tarawih. Huyo alimu akasema, nikasema hilo watu wakaniponda sana. Basi Allah akatakuthibitisha. Allah akatakuthibitisha. Siku zikapita katika mwezi wa Ramadhani. Kuna siku kidogo tu wanawake wakaanza kupigana huko nyuma, kuvurugana, wakawavuana manguo uchi. Yaani si kwa lengo lake, lakini Allah atakuthibitisha yani. Kwa sababu naweza kuambia sijasema ati ni haramu wanawake kuja kuswali tarawih, sijasema. Yaani nasema kimfano, ala sabili mithali, ni mfano. Sisi hapo kwamba tumekuwa ni vijana wadogo, tulitongoza sana mabibi zetu wakija katika tarawih, na ndio kandarasi iliyoko kwa Waislamu. Mtakutana skuli na madrasa, hampatani chasi kuna patani, lakini night mtakaokutana na wakati wa tarawih. Mombasa ndio hivyo, watu waende kuswali tarawih, wanawake wanaenda mashopping. Hivyo ukweli wa mambo, sijasema ni haramu nieleweni, lakini ukweli wa mambo, sishatongoza wasichana wengi tuja madrasa tukienda tarawih. Tarawih, okay. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataza wanawake ama aliwafanyia sunna, sio faradhi wanawake kuswali swala Ijumaa, itakuwa swala za usiku. Mtu atakuwa sausini aliambia kuswali tarawih kwa sababu imamu asoma vizuri na mume wake naye akuruhusu, nenda ukamsikize wewe imamu, alhamdulillah. Sisemi kuwa ni haramu, mnielewe, lakini msije Watu waibiana huko ndio wafanya uchafu, ama sio? Tunafanya ile sati, tunazuia yale maovu, kwa sababu nyinyi mnaita sunna, lakini kuna maovu yanatendeka. Hata nyinyi mnaovaa kanzu fupi, wacheni kuambia wanawake waje kusali tarawih msikitini, si tuwatongoza huko nyuma. Na huo ndio ukweli, hakuna mtu anajui, huo ndio ukweli. Ngoja kumi la mwisho utaona zaza. Alafu waseme ibilisi ya mfungwa huu nani mwingine huyu? Ndio leo zinapatikana hapo hapo. Kwa hivyo ni akhlaki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala anatufundisheni katika suratu Yusuf. Allah Subhanahu wa Ta'ala anafundisha akhlaki hii, alipowafundisha nyinyi watu wazima namna ya kudili na watoto wadogo, au nyinyi watu wazima namna ya kudili nyinyi kwa nyinyi, mmoja wako akikosea muadvise kwa njia nzuri, sio uzuie ile jambo. Kuna wengine anaweza kumfukuza dai kama mimi hivi, bana sitaki yule atoe darasa pale kwa sababu limemuudhi jambo lilikuwa umemwambia, lakini wangapi wananufaika nalo darasa? Kwa sababu wewe raha yako na you are very powerful. Anatoa dai, anataka thawabu kwa Allah, hataki mshahara. Wewe ukimfukuza umemnyima mshahara, ama thawabu Allah atumwandikia. Umefanya zero calculation hapo, umeondoa zero kaandika o, ukasema umefuta zero, wapi na wapi? Qala ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwatik. Yakubu anamwambia Yusuf, usiwaelezee ndugu zako ndoto yako uliota, fayakidu laka kaida. Fayakidu laka kaida. Kaid, maana kaid tunasema ni yani maana kaid, yani Kiswahili inaweza kueleza ni mtu kuficha jambo baya kwa zuri. Mtu anaficha jambo baya kwa zuri, yani kama kumkejeli mtu. Umemkaribisha mtu mgeni kwako nyumbani, alafu nenda pale jikoni ukatie chai, sio umemkejeli yule mgeni kama kumkaribisha, yani vile ukitaka kumwambia atoke, akufuzia kwa nini toka. Kwa hivyo maana kaidi ni mtu kuja na jambo zuri ukaliona wewe zuri, kumbe nyuma yake kuna baya. Kama vile ikhwatu Yusuf walimwambia baba yao, tupatie tukacheze na Yusuf, yarta wa yal'ab, acheze ale aone yale mazingira, lakini kumbe wana nia yao chini. Ndio maana ya kaidi. Hapa Allah hakusema wayakiduka, lakini amesema wayakidu laka. Katika sura nyingine Allah anasema yakiduna kaida wa akidu kaida famahilil kafirina. Kuna yakiduka na yakidu laka. Hapa kuna taalimu kwa watu wote. Ukimfanyia mtu jambo baya, ujue humfanyii yule mtu jambo baya, bali wamfanyia Allah. Ndio yakidu laka. Yaani wao wanaona watakufanyia wewe vituko, lakini hawakufanyii wewe, wanamfanyia yule aliyokuumba wewe. Ndio maana yakidu laka. Jua wewe muumini au wewe mwanadamu, ukimfanyia mwenzako uovu unamfanyia Mwenyezi Mungu, umfanyie yeye. Vile vile unapomfanyia mtu wema unamfanyia Allah, umfanyie yule wema. Ndio Allah akasema in tukridhu Allah, ukimkopesha Allah. Kwani Allah anakopesha? Wewe unanikopesha mimi, lakini sio masala ya mkopo ya tala, yale nakopa yale ya riba. Tunasema masala ya halali. Mimi nakuja kwako na kuomba unikopeshe nifanye jambo langu la maana. Ukinikopesha usione umenikopesha mimi, ona umemkopesha Allah, kwa sababu Allah anasema in tukridhu Allah. Na ndio Yakubu anamwambia Yusuf, fayakidu laka kaida, yaani wao watakufanyia wewe vitimbi, lakini hivyo vitimbi wanamfanyia Allah subhanahu wa ta'ala. Alafu akaleta akhlaki nyingine akasema inna shaytana lilinsani aduwwun mubin. Yaani Yakub anataka Yusuf asione ndugu zake kuwa ni maasili kwake, na ndio akasema vitimbi atakavyokufanyia si wao wale ndugu zako, ni shetani. Inna shaytan lilinsani aduwwun mubin. Na hivyo ndio sisi Waislamu tunakosea. Mwenzako amekufanyia kosa, useme yeye ndio amekufanyia kosa, bali sema shetani amekughuri ukanifanyia hivi, ndugu yangu, tegemeza kosa kwa shetani. Inna shaytana lilinsani aduwwun mubin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa ila liqa.
Usihuzunike mja, masaibu kikufika, na shida zinapokuja, elekea.